أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na kitabu chetu cha tarehe kinachozungumzia matukio yaliyojitokeza ndiyo na ambayo sio, kitabu Hiqbatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa maqtal al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu warda, kitabu ambacho kimeandaliwa na mwanachuoni Uthman ibn Muhammad al-Khamis, Allah muhifadhi na amlinde na ampe maisha mema na mwisho mwema katika ulimwengu huu. Tukiwa tunaishi na kadhia khalifa watatu Uthman ibn Affan, na hivi sasa mwanachuoni huyu amejaribu kutuwekea zile sababu ambazo zilionekana kama ni sababu kwa wale waliofanya ubaya dhidi yake na haikuwa sahihi, ni chuki binafsi na wadui binafsi kwa Uislamu na Waislamu. Kwa akizieleza na kuziweka sawa, ieleweke hivyo wewe Muislamu wa leo, na uendelee kujifunza. Mazingira kama haya hayakuishia wakati ule. Watu wasiotakia mema dini ya Uislamu hawakuishia wakati ule, wapo na wataendelea kuwepo. Kwa hivyo vipi wewe nao ukisoma ukafahamu vyema historia yako, hautaweza kuwa mtumwa. Kwa hivyo leo tukiangalia al-ma'khidh athamin wa tasi wal ashir, al-ma'khidh athamin wa tasi wal ashir, ile kasoro waliotia tuhuma ya 8 na ya 9 na ya 10, tuhuma hizi ambazo moja, lam yahdhur Badra, Uthman ibn Affan hakuhudhuria vita vya Badri, moja hiyo. Na pili, wafarra yauma Uhud, na alikimbia siku ya vita vya Uhud. Ya tatu, waghaba an bayati Ridwan, katika bai'a Ridwani iliyofanyika huyu sahaba huyu Uthman ibn Affan hakuwepo, hakuhudhuria. Anafaa kwa kiongozi huyu? Hizo tuhuma. Kwa hiyo hayo ndio moja katika mambo yaliyohudhurishwa na yalikuwa akitiwa fitna baina ya Uislamu.
kwa kiongozi huyu. Anasema waraddu ala hadhihi, na majibu ya haya yote fi sahihi al-Bukhari, tunaweza tukarejea ndani ya sahihi Bukhari. An Uthman ibn Mawhib qal, kutoka Uthman ibn Mawhib yeye anasema ndani ya sahihi Bukhari, jaa rajulun min ahli Masra, alikuja mtu mmoja ambaye ni mwenyeji na ni mkazi wa Misri, ni Misri huyo. Qala, akasema manil qaum, nani nyi watu, watu gani nyie? Qalu Quraish, sema sisi ni Makuraish. Qala mani sheikhu fikum, nani ambayo nyinyi ndo shekhe wenu? Qalu Abdullah ibn Umar, sema Abdullah ibn Umar ndiyo shekhe wetu sisi. Fajaa li Abdullah ibn Umar, bwana moja kwa moja akaenda kwa Abdullah ibn Umar. Faqala, akasema ya Abdullah ya ibn Umar, ewe Abdullah ibn Umar, inni sailuka, mimi ni mwenye kukuuliza wewe, an shay'in, kwa jambo, fahadithni anhu, naomba unipe taarifa ya jambo hilo. Akasema bwana, ya ibn Umar, ewe mwana wa Umar Abdullah, inni sailuka an shay'in fahadithni anhu, mimi ninakuuliza jambo na naomba unieleze, unihadithie au unipe taarifa jambo hilo. Akasema hal ta'lamu anna Uthman farra yawma Uhud? Qala na'am. Je, unatambua kwamba Uthman ibn Affan alikimbia siku ya vita vya Uhud? Kala ndio. Faqala ta'lamu annahu taghayyaba an Badr? Je, unajua kwamba yeye alikuwa hakuhudhuria vita vya Badri? Taghayyaba an Badrin ay lam yahdhur Badra, kwamba yeye hakuhudhuria vita vya Badri. Qala na'am, sasa ndio. Qala hal ta'lamu annahu taghayyaba an bay'ati Ridwan? Je, pia unatambua kwamba Uthman ibn Affan hakuwa miongoni mwa wale waliohudhuria katika ile bai'a Ridwan? Unajua hilo? Qala na'am, nasema ndio. Bai'a Ridwan, ndugu zangu waumini, ni ile iliyofanyika wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akielekea Maka kufanya ibada tukufu ya Umra kwa ndoto ambayo Allah akamuonesha. Kwa hiyo kufika maeneo fulani ikashindikana baada ya Makureishi kuona kwamba wao wanavamiwa. Kwa hivyo Mtume salama akamtuma Uthman ibn Affan ende huko. Kwa hivyo ilitokezea pale ya Bai'a Ridwani, Uthman hakuwa pale kwa sababu alikuwa yuko mbali, tena kwa sababu ya Mtume salama kutuma. Kwa hiyo kweli hakuhudhuria katika Bai'a Ridwani. Faqala al-Misriyu, akasema yule Misri alikuwa akimuuliza masuala haya, Allahu akbar, akasema Mungu mkubwa, yani dhahara alhaqu alladhi yuriduhu, haki alikuwa anaitaka imedhihiri. Faqala lahu Abdullah ibn Umar, akasema kumwambia yeye Abdullah ibn Umar, taala ubayin laka, njoo nikubainishie vyema. Umeniuliza ni kweli, lakini yawezekana wewe hujui kwa nini hayo yakakwepo, ikawa sababu ya hao wengine kukuingizia kitu ambacho wewe utafahamu vibaya. Njoo nikueleze, njoo ubayinu laka, nikubainishie, nikuweke wazi utambue. Amma firaruhu yauma Uhudi, ama Uthman ibn Affan kuwa kwake yeye alikimbia katika vita vya Uhudi. Tunatambua Waislamu ya kwamba palitokezea mapigano Waislamu na makafiri, wengine wakawa juu ya mlima, wengine wakawa chini. Hali ilikawa ngumu baada ya wale waliokuwa kule juu kukimbia, Waislamu wakazungukiwa kwa juu, wakaja wakavamiwa, wakateremka wengine kule, kwa ikawa sababu ya kusambaratika Waislamu. Kwa hiyo sasa ndiyo firaru yauma Uhudin, fa ashhadu Allah, mimi fa ashhadu anna Allah afa anhu, nashuhudia kwamba Allah amemsamehe. Wa ghafara lahu, na amemsamehe, ameafa, amemfutia madhambi na amemsamehe.
Kama qala tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah mtukufu, innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an, haka wale ambao waliokengeuka wakaondoka miongoni mwenu siku yalipokutana makundi mawili, innama stazallahum shaitan, kasi vinginevyo walitelezeshwa na shaitan, bibadhi ma kasabu, kwa sababu ya yale ambao wenyewe wameachuma kwa mikono yao. Walaqad afa Allahu anhum, Allah amewasamehe bwana, ameondoshea. Inna Allaha ghafurur rahim, aka Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma na ni mpole sana. Kwa hiyo kwa hili basi Allah amemsamehe tangu wakati huo, na aya hii inathibitisha hivi. Ali Imrani aya nambari 155. Amma taghayyubuhu an Badrin, ama kutokuwa kwake, kutohudhuria kwake katika vita vya Badri, fa innahu kana tahtahu bintu Rasulillahi sallama, ilikuwa chini yake ameachiwa ulezi wa binti wa Mtume sallama. Wa kanat maridha, na huyu binti huyu alikuwa ni mgonjwa anaumwa. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akasema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshuke juu yake, inna laka ajra rajulin, wewe una malipo ya mtu mimman shahida badran, ambaye ameshuhudia vita Badri, wasahamahu, na una sehemu katika hiyo. Kwa hiyo ujira wa mtu unao wewe, na maana naye hakuhudhuria, lakini anao ujira kwa sababu ya jukumu ambalo akapewa na Mtume sama akathibitisha hilo. Kwa hivyo kama hivyo basi tayari kuna kauli ya Mtume salama. Wa amma taghayyubuhu an bai'ati Ridwan, ama kwake yeye kuto kuhudhuria katika bai'a Ridwani, falau kana ahadun a'azza bi batni Makka min Uthman labathahu makanahu. Anasema lau kungelikuwa kuna yeyote ambaye ni jasiri shupavu zaidi katika maeneo ya Maka na viunga vyake kwa ajili ya utumwa aliopewa, yuko mwingine kuliko Uthman, basi la ba'thahu makanahu, basi Mtume salama angempeleka kwa nafasi ya Uthman akachukua yeye. Lakini alimuona Uthman ibn Affan yeye ndo anaweza kwa mazingira yale, anaweza bibatn Makka, maeneo ya Maka, viunga vya Maka, bonde. Basi Uthman alikuwa ni mweza, alikuwa na uwezo kufanya mambo hayo. Kwa hiyo ingekuwa kuna mtu mwingine basi angekwenda. Fabaathahu Rasul salama, Mtume akampeleka yeye. Wa kanat bai'atu Ridwan ba'dama dhahaba Uthman ila Makka, na bai'a Ridwan ilikuwa baada ya Uthman kwenda Makka. Faqala Rasulullah salama biyadihi, faqala Rasulullah salama biyadihi al-yumna, akasema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie kwa mkono wake wa kulia, hadhihi yadu Uthman, huu hapa mkono wa Uthman, yani mkono wa kulia, akasema huu ni mkono wa Uthman. Faqala Ibn Umar, akasema Ibn Umar, idhhab biha alana maka, nenda nao mkono hivyo sasa yuko pamoja na wewe. Hiyo inashuhudisha hilo. Ukishuka chini, maelezo namba 1, akifafanua anasema ai la ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la ba'athahu an-nabiy sallallahu badala Uthman, Mtume sallallahu angempeleka huyo mwingine badala ya Uthman, li'annahu arsalahu an-nabiy sallallahu li ahli Makkah, alimtuma kwenda kwa watu wa Makka, hata yubayina lahum, ili wabainishie wao Makureishi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innama jaa liuaddi umratahu, amekuja kutekeleza umra yake tu basi, salatullahi wasalamu alayhi, hana nyingine. Wa hadathat bay'atu Ridwani ba'dama dhahaba Uthman ila Makkah wa lam yakun hadiran, inma dhahaba bi amri nabii sallallahu ila Makkah, hakuhudhuria lakini alikwenda kule kwa agizo na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa bay'atu Ridwani in ma tammat illa intiqaman li Uthman lamma balagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna Uthman qad qutila. Na bai'atu Ridwani haikutimia ila ni kule kutaka kwenda kujilipiza kwa Uthman ibn Affan. Lamma balagha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, pale alipomfikia mjumbe wa Allah anna Uthman kad kutila. Kwa hiyo kitendo kama ameuliwa Uthman, kwa hiyo sasa watu waweke baya Ridwani, watoke kwa ajili ya kupambana. Taarifa ilikuwa imekuja katika mazingira kama hayo. Fabaya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bayat Ridwani wa ashaba ala intiqami Uthman, ili kujilipiza kwa Uthman radhiallahu ta'ala anhu, radhiallahu tabaraka wa ta'ala anhu, in kana qad sahha qatluhu, ilikuwa kama ilisi kule kuliwa kwake. Kwa hiyo sasa Uthmani atahudhuria vipi wakati watu wamefanya bai'a kwa ajili yake yeye kwamba kauliwa huko? Kwa hiyo hii ni tuhuma tu imechukuliwa kuendelea kumchafua ili watu kuhalalika kwamba huyu hafai, ili wa dhamira yao ya kuiangusha dini na watu wake itimie. Basi hakuwa na jingine zaidi ya hilo. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Al-ma'khadhu al-hadi ashara. Sasa kosa nyingine au tuhuma nyingine ya 11. Tulikuwa tuna tuhuma ya 8 na ya 9 na ya 10. Al-ma'khadh thamin wa tasi wal ashir. Tunakwenda al-ma'khadh al-hadi ashara, tuhuma ya 11. Tuhuma ya 11. Hapa ameandika al-ma'khidh, ni al-ma'khadh, ikae hivyo. Anasema lam yaqtul Abdullah ibn Umar bil Hurmuzani. Uthman ibn Affan hakumuua Abdullah ibn Umar kwa sababu yeye alimuua huyu bwana anaitwa Hurmuzani. Kwa hiyo naye alitakiwa naye auliwe, swala hakulifanya. Anasema wal mashhuru fi kutubi tarikh, na jambo ambalo ni maarufu katika vitabu vya historia, annahu ba'da ma qatala Abu Lu'lu, annahu ba'da ma kataba Abu Lu'lu, baada ma qatala Abu Lu'lu al-Majusi Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, iliyokuwa maarufu katika historia ya kwamba baada ya Abu Lu'lu al-Majusi kumuua Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, qatala nafsahu, yeye Abu Lu'lu al-Majusi alijiua mwenyewe. Lamma alqau al-aba alayhi, pale walipomrushia kile kiguo cha kuvaa kama overall moja kwa moja, akajiua, sababu lengo ni kumnasa, lakini akajiua mwenyewe. Falama asbaha an-nasu, wale watu walipopambazuka na asubuhi, kama Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar alisimama, faqatala rajulan yuqal lahu al-Hurmuza, akamua mtu mmoja anaitwa Al-Hurmuzan, akamua mtu huyu. Wakana majusian, huyu bwana alikuwa ni majusi. Fa aslama, akasilimu. Falama qila lahu qala, palipoambia kwamba yeye bwana akasilimu, qala kana ma Abi Lu'lu al-Majusi, hapana, huyu alikuwa pamoja na Abu Lu'lu al-Majusi. Kabla maqtal Umar bi thalathi ayamin, kabla ya kule Umar kwa siku tatu. Wa bainahuma al-khinjar, na wakiwa na panga jambia, alladhi kutila bihi Umar, kwa jambia hilo ndilo ambalo aliuliwa nalo jambia hilo Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Fadhanna anna al-Hurmuzana mushariku li Abi Lu'lu'a, kwa hivyo yeye akadhania kwamba huyu Hurmuzani ameshirikiana na Abu Lu'lu fi hadhihi aljarima, katika kosa hili kubwa. Fadhaba ilayhi, akamwendea, fakata wakatala, wakamuua. Kwa hiyo akasema huyu bwana alikuwa Muislamu, kwa hiyo umemuaje? Kwa na wewe uliwe. Kesi iko hapo. Tega sikio vizuri, sikilize majibu sahihi ya tukio hili. An Sa'id ibn al-Musayyib qal, kutoka kwa Sa'id ibn al-Musayyib anasema, mwanachuoni huyu katika matabi rahmatullah alayhi, inna Abdurrahman ibn Auf, inna Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq, hakika Abdurrahman ibn Abi Bakr, Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq, mtoto wa Abu Bakr as-Siddiq huyu, qala, anasema Anasema inna Abdurrahman ibn Abi Bakar qala hina kutila, alisema alipouliwa Umar, qad maraltu ala Abi Lu'lu, nilipita mimi kwa Abu Lu'lu qatil Umar, ambaye huyu muuaji wa Umar, wa ma'ahu Jufaina, akiwa pamoja naye jamaa mmoja anaitwa Jufaina, wal Hurmuzan wa hum najiyu, hawa watu wote kwa pamoja wakiwa wananong'ona, wana ajenda za siri wanazungumza. Najiyu ayatanajauna, wakinong'ona hao. Falamma baghtuhum tharu, nilipo watokea ghafla. Baghtuhum ndio baghtatan, ghafla moja. Falamma baghtuhum, nilipo watokea wao ghafla hivi, tharu, hao wakashtuka na kusimama. Fasakata min bainihim khinjarun, likadondoka baina yao wao khinjarun, panga hilo, jambia hilo, lahu ra'sani, lenye ncha mbili, yani makali huku na huku, waniswabuhu wasatahu, nasema kukamatia jambia hilo ni katikati, huku makali na huku makali. Fandhuru, tazameni, mal khinjaru alladhi qutila bihi Umar, ni lipi jambia ambalo aliuliwa nalo jambia hilo Umar? Fawajaduhu alkhinjar alladhi bana'ata Abdurrahman ibn Abi Bakari, wakakuta kwamba jambia ndo lile lile ambalo amelilezea na kulisifia Abdurrahman ibn Abi Bakari. Fantalaqa, akaondoka huyo Ubaidullah Abdullah ibn Umar. Falamma kharaja ilayhi, alipomwendea huyo bwana yani Alhurmuzani, qala intaliq ma'i, ondoka pamoja na mimi, hatta nandhura ila farasi li, mpaka tukamwangalia farasi wangu mimi. Wataakhara anhu, akachelewa. Hatta idha madha baina yadayhi, hata alipopita mbele yake, alahu bisaifi, moja kwa moja akamnyoshea upanga juu, ndio upanga, alahu bisaifi, nyoshea upanga. Qala Abdullah falamma wajada harra saifi, qala, alipoona sasa joto la upanga lilivyo, akasema la ilaha illa Allah. Qala Abdullah, akasema Abdullah, wada'autu Jufaina, nikamwita Jufaina, wakana nasarania minan nasara alhira, alikuwa ni mnasara miongoni mwa nasara kutoka Hira, katika miji ilikuwa miji huko Iraki. Falamma alautuhu bisayfi, nilipomnyoshea upanga, sallaba baina ainaihi, huyo akaonekana macho yake kuyarembua kama mithili mtu alikuwa ndani ya msalaba hivi. Thumma intalaqa Abdullah faqatala ibnata li Abi Lu'lu asghira, kisha Abdullah akaondoka akaenda kamua binti wa Abu Lu'lu ambaye alikuwa mdogo, tadai alislam, anadai Uislamu. Warada Abdullah alla yadaa, akakusudia Abdullah alla yadaa sabyan bil Madina, asiache teka yote pale mjini Madina, illa katala, isipokuwa kamuua. Fajtama almuhajiruna, wakusanyika muhajiruna pale al-awwaluna wa mwanzo alaihi, fanahauhu, wakamkataza, watawaaduhu, na wakamkemea sana. Faqala wallahi la aqtulannahum wa ghayrahum, ndawaua na wengineo. Waarada bibadhi almuhajirina falam yazal Amru ibn al-As bihi hatta dafa ilayhi saifa, hakuacha kumuhimiza hivyo Umar Amr ibn al-As mpaka dafa ilayhi saifa, akanyang'anya akausupa kwa upanga. Falama dafa ilayhi saifa, alipoutoa kwake upanga, atahu Saad ibn Abi Waqas, akaja Saad ibn Abi Waqas, fa akhadha kullu wahid minhuma bi ra'si sahibihi, akachukua kila mmoja akakata mmoja kichwa cha mwenzake, yatanasayani, wakiwa wanajaribu kumnasihi, hata hujiza bainahuma, mpaka wakaweka kinga baina ya watu wawili hao. Falama aqbala Uthman, na alipokuja Uthman, kabla an yubaya lahu fi tilka layali, Kabla ya kupewa kiapo cha utiifu katika usiku ule, hata waqaa Abdullah fatanasaya, mpaka akaenda kwa Abdullah wakanasiana. Wa adhlamat al-ardu, ardhi ikawakiza siku hiyo. Yauma qatala Abdullah Jufaina, siku ambayo Abdullah alimua Jufaina, wal Hurmuzan, na Hurmuzan ilikuwa ni kiza wakati wa usiku. Wabnata Abi Lulu ala nas, na binti wa Lulu katika kadam nasi. Thumma hujiza bainahu wa baina Uthman, kisha akazibwa asionekane baina yake na baina Uthman ibn Affan. Falamma istukhlifa Uthman, sasa kitendo ambacho kilifanyika kuuliwa hawa watu, alikuwa bado Uthman ibn Affan hajakuwa kiongozi. Kwa hivyo alipopewa ukhalifa Uthman ibn Affan, daa almuhajirina wal ansar, akawaita muhajirina pamoja na ansari. Faqala, akasema athiru alayya fi qatli hadha rajuli alladhi fataka fi dini, jamani nakuombeni sasa nisaidieni mimi juu ya huyu mtu ambaye aliyeuliwa. Fi alladhi qatala hadha rajuli, alimua mtu huyu, alladhi fataka fi dini, aliyeshambulia katika dini. Fajtama almuhajiruna ala kalimatin wahida, wakakusanyika muhajirina katika kwenye neno moja, yushayiuna Uthman ala qatlihi, wanamsaidia Uthman kwenda kumua. Wajullu nnas al-a'zam, na kundi kubwa la watu, wao ni ujullu nnas al-a'zam, na kundi kubwa la watu, ma Abdullahi, wa pamoja na Abdullahi, yaquluna, wanasema lijufaina wal Hurmuzan, kwa huyu Jufaina na huyu bwana Hurmuzani, abadahum Allah, abadahum Allah, Allah aweke mbali hao. La'allakum turiduna, huenda nyinyi mnataka an tutbi'u Umar ibnahu, mnataka kumfuata, yani mnataka kumfuatisha Umar mwanawe. Tutbi'u Umar ibnahu. Fakathura fi dhalika al-laghatu wal-ikhtilafu, kukakithiri kwa tukio hilo makosa, lakini ile ikhtilafu, yani mzozano mkubwa sana unatokezea katika kipindi hicho. Thumma qala Umar ibn al-As li Uthman, kisha akasema Amr ibn al-As kumwambia Uthman, ya amira al-mu'minina, ewe kiongozi wa waumini, inna hadha al-amra qad kana qabla an yakuna laka ala an-nasi sultanun, hili jambo lilikuwa kabla wewe kuwa na mamlaka kwa watu. Kitendo cha huyu bwana kuuliwa na huyu kilikuwa kabla wewe kuwa kiongozi. Fa'arid anhum, wapuzi, achana nao hao. Watafaraka an-nasu an khutbati Amri, watu wakatawanyika na ile khutba ya Amri. Wantaha ilayhi Uthman, Uthmani akaachana na hilo. Waudia arrajulani waljariyani, na wakaachwa hawa watu wawili, wakawa wanakwenda wakaachwa. Kwa hiyo hakuweza kuliwa, kwamba ilikuwa lazima Abdallah auliwe kwa sababu amemuua huyu bwana Hurmuzani na yule mwenzake. Sheikh anasema wa huna thalathatu tawjihati, hapa kuna maelekezo matatu au kuna sababu tatu liadami qatli Abdullahi bil Hurmuzani, kwa kuto kumuua Abdallah kwa sababu ya kumuua Hurmuzani. Al-awwal, sababu ya kwanza, anna al-Hurmuzani, kwamba huyu Hurmuzani tamallaa maabi lu'lu'a ala qatl Umara kama raahum Abdurrahman ibn Abi Bakari, kwamba huyu bwana walikaa jenda wakajadili kwa siri pamoja na Abu Lu'lu Majusi dhidi ya kuuliwa kwa Umar, kwa kumua Umar. Na maana walishirikiana, walikaa wakijadili, wakipanga mipango ya siri ili kuweza kumuua huyu Umar. Raahum Abdurrahman ibn Abi Bakari, hao watu walionekana na Abdurrahman ibn Abi Bakari. Hiyo ya kwanza. Wa bihadha yakunu mustahiqan lilqatli kama qala Umar, kwa hivyo na yeye huyo anastahili kuuliwa kama alivyosema Umar, lau tamallaa ahlu Sanaa ala qatli rajulin laqataltuhum bi, lau kama watu wa Sanaa watashirikiana juu ya kuuliwa mtu fulani, basi mimi ningewaua kwa sababu ya kuuliwa mtu huyo. Fahuna yakunu damu alhurmuzani mubahan, Kwa hivyo inakuwa damu ya Hurmuzani ni halali, liana usharaka fi qatl Umar, kwani yeye alishiriki katika tendo zima la kumuua Omari, wakikaa wakishirikiana na huyu Abu Lulu al-Majusi. Hiyo ni sababu ya kwanza. Athani ya pili, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama lam yaqtul Usama ibn Zaid, hakumuua Usama ibn Zaid lamma taawwala fi ahdihi, pale ambapo alipojaribu kutafsiri kuawil katika zama zake, wadhalika annahu fi ihda almaarik, kwani huyo Usama ibn Zaid mmoja katika vita ambavyo yeye alishiriki, raa rajulan min almushrikina, alimuona mtu mmoja katika washirikina, qad qatala min almuslimina alkathir, ameua waislamu wengi sana. Fadhaba ilayhi, akamwendea. Falamma raahu almushriku, yule mushrikina alipomuona tu bwana Usama bin Zaid, farra minhu, alikimbia, kaondoka mbio, kamkimbia. Thumma ikhtabaa khalfa shajaratin, kisha bwana huyo akajificha chini ya mti. Waqala, na akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Osama bin Zaidi hilo halikumrejesha nyuma kwenye azima yake. Fakatalahu, akamua. Huyu bwana ameua Waislamu wengi sana. Kwa alipoona hali inamwelekea yeye sasa, kijana na kumfuata kwenda kumuua na yeye kumpiga, kupambana naye, akaenda chini ya mti akajificha. Na hapo sasa alipoona anajiwa moja kwa moja akatamka shahada, ashhadu la ilaha illa Allah. Lakini Osama yeye akamuua. Hii ndio maana taawala. Nini maana taawala? Yani unatafsiri kitu kwa mujibu wa tukio. Haikuwa wazi moja kwa moja, lakini ametafsiri, amefanya taawil kwamba huyu bwana anatamka hili kwamba ili lisimpige, hana nyingine, lakini hana Uislamu, kwa hiyo amemtafsiri hivyo. Waqala ashhadu an la ilaha illa Allah faqatalahu Usama. Falamma balagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadha al-amru, sasa jambo hili lilipomfikia mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, istad'a Usama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwita Usama. Faqala, akamwambia Usama, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, ewe Usama, hivi wewe umemuua huyu kijana baada ya kutamka maneno haya matukufu la ilaha illa Allah, kalima thaqila, kalima khatira, katamka la ilaha illa Allah, wewe ukamuua. Aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah. Qala innama qalaha ta'awudan, amesema hilo kwa ajili ya kujihami, kujikinga, yani khaifan min asayf, alikuwa anaogopa upanga tu, ndio maana akasema maneno hayo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akasema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, halla shaqaqta an qalbihi, ewe Osama, kwani umeweza kupasua moyo wake mpaka ukajua kwamba huyu amesema kwa sababu ya kuogopa upanga tu? Umeupasua moyo wake ukatazama hilo? Anamuuliza hivyo Mtume salama. Fa yaqulu, anaendelea kusema, falamma fama yazalu yuraddiduha alayya, hakuacha kuyarejesha maneno hayo kwangu mimi. Qataltahu ba'da an qala, umemuua baada ya kusema la ilaha illallah. Hatta tamannaitu anni lam uslim illa al'an, mpaka mimi nikatamani kwamba nisingekuwa nimesilimu ila nisilimu sasa hivi. Kwa namna ambavyo mtume alivyokuwa akizungumza, nikajikuta nimekuwa na makosa hatari, yani sasa nisilimu hivi sasa. Lakini pamoja na hayo yote, bado Mtume salama hakumuua Osama kwamba ameua.
Kama Mtume salama hakumua Osama kwa tawili aliyotoa kwa yule bwana, Mtume alimgomba akafanya makosa, lakini hakumua. Basi chukulia hilo hilo, Uthman ibn Affan hakumua Abdullah ibn Umar kwa sababu ya kumua Hurmuzani, basi tafsiri kama alivyotawili na yeye na ikatafsiri vile vile. Kwa hiyo tatizo liko wapi mpaka tuingize kadhia hii ya kuona kwamba kafanya makosa tumuone hafai kwa ngozi tumuue? Taib. Fannabii sallallahu alaihi wasallam lam yuqimi alqisasa ala Usama, Mtume salama hakusimamisha kisasi, hakulipa kisasi kwa Usama, liannahu kana mutaawilan, kwa sababu yeye alitafsiri, alifanya ta'wil. Fakadhalika alhalu binisbati li Uthman, hivyo hivyo kwa Uthman ibn Affan, lam yuqim alhadda ala Abdullah ibn Umar, hakusimamisha hukumu kwa Abdullah ibn Umar, liannahu kana mutaawilan, kwa sababu naye alikuwa Umar, Abdullah ibn Umar naye alikuwa akitafsiri, amefanya tawili kwamba huyu alishirikiana na majusi na kwa jambo hili na hili na hili mpaka kauliwa yule bwana. Ingawa kipindi hicho Uthman ibn Affan na yeye wakiwa katika hekaheka za kumchagua kwa kiongozi, alisikia jambo hili akajaribu kutoa nasaha, lakini bado ikawa ngumu. Bwana bado akaweza kumuua Abdullah, akaweza kumuua bwana Jufaina pamoja na mwenzake. Na mwisho wa siku sasa hali ikawa kiza kikawaandama watu, kwa maana ilikuwa sasa vurugu si ndogo, kubwa. Aliuliwa yule bwana, lakini akazuiliwa, akafichwa. Wakati ule Uthman anateuliwa awe kiongozi asionekane. Sasa Uthman alipokamata nafasi ya uongozi, kwa hiyo ikabidi akawaita maanswari kwa ajili ya mjadala juu ya kadhia hii. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wanaunga mkono, lakini kundi la watu kubwa likawa tofauti, kwa hao jamaa hawafai, wamestahiki hilo. Bas Amru ibn al-As ni mwanasiasa mzuri sana, aliingilia kati akashusha pressure kwa Uthman ibn Affan, akamwambia Uthman ibn Affan, wakati anauliwa huyu, wewe hukuwa kiongozi, hukuwa na mamlaka hayo, kwa hiyo wewe huna jukumu, na huyu mtu asiyekuwa na mtu wa kumsimamia basi anakuwa ni msimamizi wake ni kiongozi, na wewe hukuwa kiongozi wakati huo. Kwa hiyo achana jambo hilo. Siasa ya Amr ibn al-As ikamshauri Uthman ibn Affan, Uthman ibn Affan akaliacha hilo. Wantaha ilai Uthman, akaishia hapo, hakuweza tena kutaka kulipiza sisi kumua Abdullah ibn Umar. Hali kabaki hapo. Kwa hiyo sasa Sheikh anamalizia kutoa sababu tatu ambazo zimepelekea kwa nini ya kuuliwa Abdullah ibn Umar. Ya kwanza, imeonekana wazi kwamba yeye alionekana kuwa ni kachero mkubwa, akishiriki ajenda za siri kwa ajili ya kuuliwa Umar akiwa na uwe Abu Lul Majusi kama alivyoshuhudiwa na Abdurrahman ibn Abi Bakri. Lakini jambo la pili, kama Abdullah ibn Umar alivyofanya tafsiri ya huyu bwana kwamba na yeye alikuwa sie na Osama alimuua mtu aliyeua Waislamu wengi akajificha kufuatwa yeye kuuliwa, akasema la ilaha illallah. Kwa hiyo Osama akatoa tafsiri kwamba hii ni kinga tu, wewe si Muislamu, huna nia kusilimu, akamuua akampiga. Mtume alimgomba kafanya makosa, kwa sababu Muislamu anatakiwa ahukumu dhahiri, asiingie kwenye moyo. Kwenye moyo si kazi yake. Utafanya makosa makubwa kwa sababu kwenye moyo ni idara ambayo haihusiki na mwanadamu yote. Mungu pekee ndiye anajua kipi hasa kilicho ndani ya moyo. Lakini hata hivyo hakuweza kumuua kwa sababu ya jitihadi yake aliyefanya huyu Osama bin Zaidi, hakumuua. Kwa maana hiyo, na Uthman ibn Affan hakumuua Abdullah ibn Umar kwa sababu jitihadi aliyefanya. Athalith, sababu ya tatu ambayo imepelekea kutouliwa huyo Abdullah ibn Umar, qila innal Hurmuzani, kwamba huyu Hurmuzani lam yakun lahu waliyun, hakuwa na walii. Wal maqtul alladhi la waliya lahu waliyuhu sultanun, Na muuliwa ambaye hana wali, basi wali wake ni kiongozi. Fatanazala anil qatli, kwa hiyo sasa ikabidi yeye ajiondoshe na swala la kumua, kwa sababu yeye hakuwa kiongozi wakati huo. Waqila inna lahu waladan yuqalu lahu Alqamadhban, ana mwanaye anaitwa Alqamadhban. Wanahu tanazala an dami Abdullah ibn Umar, kwamba yeye huyu bwana wali wake huyu, kwa sababu iko nafasi ya walii kusamehe aliua kuuliwa, ana nafasi ya kusamehe badala ya kuuliwa, kwa sababu basi mimi nasamehe, anaweza akasamehe, na badala yake anaweza katoa fidia tu basi. Kwamba inasemekana kwamba alikuwepo wali wake ambaye anaitwa Alqamathban, huyu tanazala an dami Abdullah ibn Umar, yeye alijiondosha, alisema basi asamehe Abdullah ibn Umar asiuliwe. Sababu kubwa mbili hizo, hakuwa na wali, na yeye Uthman wakati huo hakuwa kiongozi, kwa hiyo hakuwa na jukumu hilo. Lakini pia anasema alikuwa na wali wake ambaye ni huyu bwana, kwa hiyo yeye akatanazal, hakuna haja, akasamehe. Kwa hiyo hoja hiyo inajibiwa katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo ni wazi kwamba bado zilikuwa ni sababu tu zao walizotengeneza kwa minajili tu ya kutaka tu kuudhuru Uislamu na Waislamu basi. Na hii ndio mbinu walizotumia, na mbinu kama hizi zimekuwa zikiendelea hata leo. Maadui hao wapo na mbinu hizi wanazo, wanazifanya kwa dhamira ya kuzima nuru tukufu ya Uislamu, lakini wallahi hawatothubutu kuizima nuru hii, watazimika wao. Mimi na wewe tuwe ni sababu kutozimika nuru hii. Ukishindwa wewe, basi watakuja wengine watafanya kazi hii na nuru ya Allah haitozima. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, kama nyinyi leo mtakataa, basi watakuja wengine ambao kama si nyinyi watafanya kazi hii na nuru ya Allah haitoweza kuzimwa. Inshallah taala tufike hapo kwa leo, tutaendelea tena na sababu zifuatazo katika darasa inayofuata, Allah akitutafiki na kutuwezesha katika hilo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.